Kuyumba kwa uchumi katika familia imetajwa kuwa ni moja ya sababu zinazosababisha wanawake wengi kupata ujauzito nje ya ndoa zao, hali inayozua mtafaruku mkubwa katika jamii. Upendo Michael ametuandalia taarifa ifuatayo.
Tafiti zinaonyesha kuwa asilimia 49 ya watoto wanaozaliwa ni wa nje ya ndoa, hali iliyopelekea Azam TV kumtafuta mwanasaikolojia Dismas Lyassa kufafanua hili, ambapo pia pamoja na sababu nyingine, ukosefu wa huduma stahiki ni chanzo pia cha tatizo hilo.
Wako wengine wanafanya haya kwa sababu za kiuchumi. Mtu labda yuko kwenye ndoa lakini anakuwa na mahusiano na mwanaume mwingine, si kwa sababu amependa, ila anaamini pengine, kwa mfano labda huyo mtu ni bosi wake sehemu ya kazi, anakuwa na mahusiano naye na walio wengi ilivyo ni kwamba wanaanza kwa tahadhari, wanavaa yale makorokoro, lakini wakisha kuwa wamekaa kwa muda mrefu wanayatupa pembeni. Na haya mambo sasa ndio yanapotokea kwamba unakuta wanatiana huo ujauzito na vitu kama hivyo vinatokea. Kwa hiyo kikubwa ni uaminifu wa watu wenyewe, lakini pia inachangiwa na uchumi na malezi ya watu wenyewe.
Kwa upande wa wananchi, je, walikuwa na yapi ya kusema?
Hii inatokana na ukosefu wa ajira na maisha yamekuwa magumu zaidi. Hasa wanawake wanakuwa kama wameelemewa na maisha hivi, tofauti na sisi wanaume. Kwa maana hiyo ndio utakuta sasa wanakwenda ovyo, wanakuwa ni rahisi sana kudanganyika hivi. Na hasa zaidi katika masuala ya pesa.
Hawana hofu ya Mungu, kwa sababu mtu kama unamwamini Mwenyezi Mungu na uko ndani ya ndoa, huwezi ukatoka nje na kwenda kuzaa, au hata licha kuzaa ile kutoka nje na mwanaume mwingine. Alafu kingine niseme tamaa, unaona? Na kingine niseme wanaume pia wengi hawatimizi majukumu ya familia yao.
Inaweza kawa ni kipato cha mtu, labda naona mtu fulani anafaidika nini, anataka fanane na mtu fulani.
Mapema mkemia mkuu wa serikali Samuel Mwanyele alitoa tathmini za tafiti zilizofanywa kwa muda wa miaka 3 na kugundua kuwa asilimia 49 ya watoto wanaozaliwa ni wa nje ya ndoa.
Tumegundua kwamba karibia asilimia 49 ya kesi ambazo tumezipokea zimeonekana kwamba ni baba asiye halali, kwa maana ya kwamba aliyekuwa halali ni asilimia karibia 51. Lakini tunaomba taarifa hizi zieleweke vizuri. Ni asilimia ya kesi ambazo tumezipokea tayari kwamba kulikuwa na mgogoro tayari, wameuleta hapa, tumeusuluhisha kwa kupata vipimo na sasa maamuzi yanaweza yakafanyika. Kwa maana hiyo tunachukua asilimia ya vile vipimo vilivyofanyika, sio kwa maana ya kwamba ni asilimia ya Watanzania ndani ya jamii ya Tanzania. Hapana, ni katika zile kesi ambazo zimewasilishwa kwa mkemia mkuu wa serikali.
Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.